Sijaona kazi sahihi na sijaona kazi, ni kusema zile kazi ameenda kilaunch, ile miradi ameenda kilaunch ni miradi ya Mheshimiwa Kingi.
Gavana Mung'aro.
Akienda kulaunch ni hospitali ilishajengwa tayari, ni kupaka rangi waende wa launch. Sasa nikikwambia vitu vingi havifanyiki. Ukienda county hospital hakuna madawa. Ambulances zimepakika hapo, hizi zile za zamani ambao ni ambulances nzuri sana zilizonunuliwa na Mheshimiwa Kingi, ambao ndio za kwenda Bamba, za kwenda Magarini, they're all packed dead. Zimekuja hizi hizi za kwenda kwa barabara ya lami peke yake, ushaziona hizo Nissan hizo zinakaa matatu za kwenda kwa lami peke yake. Zile ambazo ni za kusaidia yule mama wa kijijini off road ziko pale, hazitengenezwi. Ukienda hospitali hakuna madawa, kuna vitu vingi, services hazifanyiki. Hakuna mradi nimeona mimi umefanyika,
Na wakisema kwamba unasema matamko haya kwa sababu ya kile ambacho unakihisi kuhusu personal, ni kweli
hakuna personal. Mimi naangalia kazi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kilifi kama yeye, naangalia ni kazi ipi, kwa sababu mimi kunaweza elimu nitakupa mradi wangu wa elimu nimefanya. Ukiniambia wamama vikundi vingapi vya Kilifi, nitakupa scorecard yangu. Uliza yeye, juzi ulikuwa umemhoji, ni ipi amesema ni mradi amefanya umefanyika saa hizi. Sijaona ule wa kuugusa hivi na macho hivi, wajua sisi mayuda ndo sisi, uguse hivi useme hii imefanyika. So kuna vitu vingi lazima vifanyike, afanye kazi na wenzake. Kwa kuna wabunge tuko wengi, hata ukimpigia gavana simu hashiki. So akisikia Mbeyu anataka ugavana, Mbeyu anataka ugavana, ni haki yangu kutaka ugavana, na nasikia anatosha. Juu ni kimasomo niko poa. Mimi nimeenda shule bana. Kama ni hizo degree mimi usiulize. Kama ni eloquence, kuzungumza na watu kikwetu, Kikauma, Kigiriama, say anything.
Ujasiri
Niko poa, ujasiri. Kishikile mic si ndani ya bunge, si huko kwa ground, wanajua Mama Mbeyu akiingia pale ameingia vizuri. Utasikia wanaume wanateta Mbeyu kitenge. Ah, sasa mambo gani ya mambo ya kike kike, wanaume wanazungumza, oh, kitenge ni vazi langu la heshima, ni vazi langu, my trademark. Wajua nikiingia pahali hivi nimevaa kitenge mwenyewe wanijua. Wanajua Mama Mbeyu ameingia. It's just a trademark ambayo imependeza wamama wengi. Ndio wamama wengi saizi wanavaa trademark yangu. Nasikia furaha ya kishutu, ya kitenge, uyaga funga nywele vizuri, uvae nguo ndefu, ufinike mikono, kwa sababu mimi naongoza katika maeneo ya Wakristo na Waislamu.
ya kishuti tenge
Kwa hivyo kufinika mwili muhimu. Utanipata hata siku moja nimevaa nguo imekatika umu au fupi katika jamii yangu. Hiyo hutaweza. So ukisikia mwanaume MCA anapiga makelele kitenge, mama kitenge, sasa unataka nivae dera, unataka nivae nini?